Sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Zamani nilifungwa sana na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuacha njia ya mauti, na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuimbia na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuimbia na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Ningeomba tusimame, kila mmoja wetu kwa miguu yetu tukaweze kusimama na tumpigie Yesu makofi tukimkaribisha Bishop ili akaweze kutuelekeza tufanye.
Amen. As we start this Sorted out. We want to attract your blessings and your favor and your grace. This is a day that, my Father, we are celebrating the eve of Christmas. And we know that, my God, there's something special for each and every one of us. May you bless us mightily. Thank you for your servants who have traveled all the way from Narok to this place to be a blessing to us. Lord, I open heavens for them, that the Spirit of God will use them to bless us. Those who are watching the program, even from the digital platform, I pray they will also enjoy the blessings of God. Bless us mightily and greatly. In Christ's name, Father, we pray, giving thanks. Amen. Amen. So take up your things. Tuketi mbele za Bwana. Hii ni siku ambayo ni ya muhimu sana kwa sababu rafiki yangu ambaye ako hapa tumetoka mbali na yeye, na kwa sababu tumetoka mbali na yeye, najua atakuwa na mengi ya kusema, kwa sababu tumeanza mbali na yeye na tumetoka mbali na yeye. Na kabla alete neno la Mungu, mimi singetaka niongee sana, tasema kidogo tu, lakini kabla tupate neno la Mungu kutoka kwake na mke wake na wale wengine wameandamana, ningependa tuimbe wimbo mmoja tu wa praise. Kuna kijana nimeona anajua kulinda masaa, dakika 2 tu atuongoze kwa praise ili tuchangamke tena, ndio mtumishi akichukua atuingize kwa hiyo level nyingine. Amen. Tunaweza kusimama tu kwa dakika kidogo, tuhudumie. Amen. Ni mzuri sana. The presentation was good. Nimekuwa nje kwa makanisa mawili, nilienda Mlango, nikatoka Mlango nikaenda makanisa matatu, nikatoka Mlango. Jumapili iliyofuata nilienda Msio Makanda na baadaye nikaenda Mbetwani ili kutayarisha kazi ya Mungu, kwa sababu ni muhimu sana kulinda kazi ya Mungu. Amen. Make sure the sound is good. Baadaye tulipata msiba, dada yangu alipoteza mtoto wake, msichana wake firstborn. Na saa hii tunaendelea kuwapanga mazishi. Kwa hivyo tuko katika hali ya mourning, lakini tunajua ya kwamba maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Siku zako ni Mungu anazijua, si wewe unazijua. Huyo mtoto alipata ajali, nielezee kidogo tu, alipata ajali akiwa Mombasa Road, akienda Mombasa. Unfortunately simu yake ilikuwa imezima, na kwa hivyo, kwa sababu ajali, walipopata ajali watu watatu walikufa hapo hapo na yeye alikuwa mmoja wao. Ilibidi askari watoe SIM card ndio watafute contacts ndio watufikie. Kwa hivyo alikufa on Friday, on Monday, lakini ripoti tuliipata Friday. Na nilipopata ripoti nikakimbia wote, maana wazazi walikuwa pale na kijana, nikaenda tukaanza mipango, lakini as we talk wako Mwingi. My sister Jemima yuko huko pia, na hii wiki kwa njia moja ama lingine tutakuwa tunahusika sana tukiwa mara kwa mara Mwingi kufariji familia na pia kuweza kupanga mazishi. Lakini kesho pia nitakuwa hapa tufanye ibada ya sherehe ya Christmas, then from there tuendelee. Hata that first and first nitakuwa around, sipangi kuondoka kwa sababu nilikuwa nimeweka mikakati fulani ya kuvuka mwaka. Amen. Ibada ya that first jioni itakuwa kubwa sana. Tutafanya maombi sana. Kwa hivyo tangazieni marafiki ya kwamba hiyo ni ibada ambayo they cannot afford to miss on that first, that is Sunday jioni. Mchana tutakuwa na ibada pia vizuri kama kawaida, ambayo ni ibada ya kufunga mwaka Jumapili ya mwisho.
Na tarehe 1 bado tutakuwa na ibada ambayo ni ya kula meza ya Bwana, ya kufungua mwaka. Sawa sawa. So mnaweza tangazia wale wengine na ni vizuri. Najua ya kwamba leo ni Jumapili ya karibu kumalizia, lakini sitaongea mengi. Niwape tu salamu kutoka kwa hiyo makanisa tatu waliniambia niwasalimie. Pokeeni salamu zao. Wanawapenda sana na kazi ya Mungu inaendelea. Inaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Ili kanisa nilipokuwa nikianza, tulipokuwa tunachimba mitaro, Bishop mwenye anakuja kuhubiri hapa Olondare alikuwa mmoja katika wale walikuja kunisaidia kuchimba misingi. Kwa hivyo yeye anaweza kuwa na picha nzuri ya mahali tumetoka na mahali neema ya Mungu imetufikisha. Na kwa sababu leo atahubiri na arudi kwao, singetaka nimchukulie muda. Nataka achukue nafasi atuhubirie na aweze kutubariki na aweze kufanya maombi ya kutubariki tunapoendelea kufunga mwaka. Mimi nitawafanyia maombi tarehe 31st mchana na usiku na tarehe 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho najua ni siku ya watoto. Ibada ya kesho tutawapea watoto nafasi kubwa ili waweze kufanya mambo moja, mbili, tatu, na pia at the same time tutakuwa na kipindi cha kuwapatia zawadi. Niliambia mwalimu aandike zawadi zenye tunaweza kuwapatia, na nashukuru mlichanga. Kesho tutawapatia watoto wetu. Please make sure ya kwamba mtoto wako ameingia ibada, asikose, maana watapewa zawadi. Na from far niseme ya kwamba kuna mtu aliniambia mwaka ujao angetaka tupeane branded gifts za Christmas. Kwa hivyo tutaziweka alama tutakapokuwa tuzipeana next year. Next year wakati kama huu tutapeana tu kikombe, tutapeana kikombe kiko branded. Sawa sawa. Ya mtu fulani aliniambia hivyo na nikasema ni mzuri, tutasaidiana to make sure kwamba imefanyika. Ndugu yangu, karibu sana. Najua hapa kuna wageni wameingia, sitawasumbua isipokuwa Lucy. Lucy, unaweza kuinua mkono. Lucy nimemkaribisha Jumapili, nafikiri ataimba. Leo hujaimba, si ndio? Jumapili ataimba. Ni mtoto nimemlea, atakuja kujisemea Jumapili.
Basi Bwana asifiwe. Mweyai ataiwe. Ama si hata sasa mnasema hivyo. Basi tunaweza keti chini mbele za Bwana hapa, na nikiwa hapa nasikiaga niko nyumbani. Sababu nikitazama ninaona bado kuna watu ninakumbuka, na sioni Baba Joema bado wako huko, ako upande ile. Basi ni watu tumetembea na wao pamoja, na wale walikuja juzi. Mimi nimeona hii ikianza, tukianza kuchimba hii nyumba mtaro, ninajua mpaka misingi vile inakaa. Nilikuwa natoka Narok, tunakuja tunachimba mitaro. Hiyo makanisa Kanyangi, sisi ni waanzilishi, tulienda huko injili ya kwanza, na kulikuwa na vita kali ya wachawi na kulikuwa na vituko nyingi, lakini asante kwa Mungu. Na kuna mama moja tuliombea na bishop ananiambia bado anaendelea, na hiyo ni miaka mingi, na nashukuru Bwana. Basi kwa muda sijakuwa nikiwatembelea kwa sababu baada ya kuhudumu pia Mungu alinibariki na akanifungulia milango na nikawa mhubiri wa kimataifa. Mara nyingi niko nje ya nchi. Mungu amenifungulia milango dunia nzima, nahubiri dunia nzima. Nafikiri zile nchi sijaenda ni continent ya Australia na upande ile ya Far East, upande ya East, upande ya Russia, upande hiyo mwisho China, na pia sijaingia Argentina. Lakini kutoka Marekani, Europe, Afrika kwa ujumla, mara nyingi nisipopatikana Kenya na kuwa nimesafiri, na nashukuru.
Bwana kwa sababu ya kunifungulia huo mlango, hasa ikiwa ni mtu ambaye nilizaliwa na nikalelewa boma maskini, ambaye hata chakula ilikuwa shida. Sisi tulilelewa na ile machicha ya busaa, hiyo ndio ilikuwa chakula chetu kwetu, na tulikuwa maskini mpaka maskini wakituona wanatuchekelea, wanatuita maskini. Na Mungu ni mwema. Miaka ya 74 mama yangu akaokoka na akatufundisha njia za Mungu na neno la Mungu. Ingawa tulikuwa wagaidi mpaka miaka ya 80, nilikuja kuokoka 1986, na hapo mwanzo wa safari yangu na Mungu ukaanza. Na leo tunapoenda kukaribia kumaliza huu mwaka, nilikuwa naambia kanisa juzi, kuna wimbo juzi Rose Muhando aliimba akasema hatujamalizana na Mungu bado. Hata nami nataka kusema hatujamalizana na Mungu, ni kuanza tu tumeanza safari. Na hata nataka hata nawe ukiwa hapa leo, siku ya leo, ujue hatujamalizana. Ni safari tunaanza na Mungu.
So Bwana asifiwe. Wasalimu katika jina Yesu. Hamjambo? Wacha nianze na majina yangu, naitwa Tabitha, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni rafiki wangu wa maisha yangu, tumaini na hata pia kimbilio. Wacha niseme nimefurahi kuwa mahali hapa. Hii si mara yangu ya kwanza, nimetembea hapa mara mingi na nimebarikiwa kuwa mahali hapa. Bila kuchukua muda, nataka kusema ya kwamba nimemwona Mungu katika safari yangu ya wokovu na hata pia nimefurahia na namtukuza Bwana, maana Mungu hajawahi kuniwacha wala hajawahi kunipungukia. Siku zote nimekuwa nikimuona akitenda mambo mema na ya baraka katika maisha yangu. So na kama vile kwaya wametuimbia kwamba ati ninafurahia kusamehewa dhambi zangu. So kile nimebakisha ni kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ningetaka kuacha neno katika John 3. Jana nilikuwa na Bwana akaweza kunikumbusha about the love of God, ya kwamba hata upendo wa Mungu ambaye ni mkuu sana, John 3:16. Ni kweli tumeuzoea, tumekuwa tukisoma sana, lakini si vizuri kulizoea neno. Jana nikamwambia kwangu ya kwamba kama si upendo wa Mungu hata hapa hatungefika. Kama si upendo wa Mungu sijui tungekuwa wapi, sijui nani angetupenda kiasi hii kuitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. So utafakari about the love of God ambaye amekupenda naye, wewe ambaye haukujulikana, leo hii unajulikana ya kwamba ni mtoto wa mfalme. Bwana asifiwe. And it is a blessing kuitwa mtoto wa mfalme. Ukijifikiria mahali umetoka, kwa nijifikiria mahali nimetoka na mahali niko, nikasikia kukuambia Bwana asante kwa sababu the love ambayo umenipenda naye. Upendo wa Mungu wetu ni mkuu. So nasi tumpende ili azidi kuzidisha upendo wake ndani yetu, ili mwisho tupate uzima wa milele. Na wishia Merry Christmas nzuri ya baraka na mafanikio, tukiasha 2024 tuenter katika utukufu wa Mungu na tuende in another glory, na Bwana uzima awabariki. Amen. Nilituma salamu watoto wangu wenye tulikuwa nao nyumbani kwa jirani wa Salo. So msipokee salamu zenu. Sijui tukirudi kwetu tuseme nini? Amen. Na Mungu wa uzima awabariki. Amen.
Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hivi. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa majina ni Mercy Beta ama Mama Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Sijajuta kutembea na huyu Yesu, lakini nasikia kutembea na yeye siku zote. Amen. Kwa sababu tangu nianze safari na yeye nimemuona katika maisha yangu. Amen. Nimetumikia Mungu kwa muda mrefu na nimemuona akinibariki. Amen. Kwa hivyo hata nyi mchana wa leo ningewahimiza tu tumikia Mungu kwa moyo wako wote. Amen. Naye Mungu atakutumikia. Amen. Hutajuta kutembea na Mungu. Amen. Mungu awabariki sana, na nataka kuambia ni deni tumewapea. Amen. Hata sisi tunawangoja Narok. Amen. Karibuni Narok muone ni nini tunafanya huko. Amen. Asanteni.
Bwana asifiwe kanisa, asifiwe Yesu. Nina furaha kuwa mahali hapa siku ya leo. Nasikia kunyenyekea mbele za Mungu ni kwa sababu ya neema hii ya ajabu ambaye ametupea. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana hata kujuana na mtumishi wa Mungu. Ninakumbuka alipokuja Narok akaletwa na mtumishi wa Mungu, akaletwa na wa bishop kwangu na tukafanya maombi, na nashukuru sana kwa sababu mko na bishop ambaye ni muhumble. Aliingia wakati huo nilikuwa ka single, aliingia hata hakujali, akaingia na tukafanya maombi sana, kwa sababu wakati huo nilikuwa napitia hali zingine mbaya mbaya, ngumu ngumu, na nashukuru Mungu kwa sababu najua hata wakati najua sijui kama unaweza kumbuka kama ni wewe ulikuja kwangu, kama ni kwangu ndio ulikuja, kwa sababu wakati huo hata sikuwa najulikana ni mimi, yani sikuwa najulikana niko aje, lakini siku ya leo nashukuru Mungu kwa sababu amenivika utukufu wake, amenipa afya, amenipa neema na ni kwa sababu ya kuishi kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Hata kuishi chini ya uwepo wake. Ninajua kama kuna kitu nimejua kwa Mungu, kutembea na Mungu na kumtumikia, hakika hakuna hasara. Bwana asifiwe. Siwezi hesabu hasara tangu nilipoanza kumtumikia Mungu mpaka siku ya leo. Siwezi hesabu hasara, na hesabu faida nyingi sana, na naambia Mungu na namuahidi kila wakati nitatembea na yeye. Nashukuru Mungu sana Bishop, asante kwa kutukaribisha. Hata last year tulikuwa hapa, I think December tu kama saa hii tulipita tu hapa na tukafanya maombi hapa na tukasikia tukiwa chini ya uwepo wa Mungu vizuri sana. Tulihisi vizuri sana. Bwana asifiwe, mbarikiwe sana. Na hakika ukweli hivyo dada yangu amesema tumewapea deni, tunaendelea kuwapea deni kwa sababu tunakuja hapa na nyinyi tunataka mkuje. Mbarikiwe sana. Naitwa Elizabeth Wanjiru ama mama ya watoto watano, Mama Jose, Mama Joji, hao wengine wote mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Nisalimie pahali ulipo. Praise God. Amen. Mchana wa leo nimeokoka na mpenda Yesu. Naitwa Mercy Mwendwa, hapa Kitui ni nyumbani. Bwana asifiwe. Kwetu ni ndoa na niko na furaha sana kukuwa mahali hapa. Our dad, ningeomba dakika 5 tu ni worship Mungu. Mi huwa napenda kuworship Mungu.
Na leo hii wamezikwa. Mungu amesababisha wewe uvute hewa mpaka saa hizi bado unapumua tena vizuri sana. Umemtumikia Mungu, umefanya nini? What can you count? What can you count? Haya, na nikuulize tu swali, mwaka imeisha, umeleta watu wangapi church? Kama hata kuna watu wameongezeka ni wale bishop alienda kuhubiria na watu wachache. Wewe ulileta wangapi? Umefukuza wangapi? Najua mlikosana na mwingine akasema hata hiyo kanisa sitarudi kwa. Wewe hata badala ya kuleta ni kufukuza, umefanya nini? Na unataka kukumbukwa. Fanya matendo mema mwaka ujao upate kukumbukwa. Huu mwaka tunaenda kufunga. Ni kuanza tu, tumeanzana na Mungu tukielekea mwaka ujao. Lazima tuangalie. Naonanga kama serikali ikifunga mwaka wanafanya audit. Si ndio? Mwezi wa 6 wanafanya audit na wanapanga budget. Ama inakuwa aje? Wanafanya audit kila kitu. Na tunasikia kaunti ile ilifanya vizuri sana mwaka huu. Kaunti fulani ilikuwa namba 1, ingine ilikuwa namba 2, ingine ndio ilileta hasara sana. Tunafanyaga audit. Do you do your own audit ya mambo ya kiroho? Umewahi kujifanyia audit ya mambo ya kiroho? Mwaka huu Mungu atusaidie tujifanyie audit. Na kama hatukuenda vizuri, Mungu aturekebishe. Na mwaka ujao we will make the best. Jina la Bwana libarikiwe. Katika kitabu cha Mambo ya Wafalme wa Pili 4 ukianzia hapo 1, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mama moja na mumewe alikuwa nabii.
Unajua wakati Mungu anataka kukubariki, anahitaji tu apate kitu ya kuguza moja. Hata kama ni kwa neema tumeokoka, lakini hata hivyo wale watu wote wameandikika katika Biblia, kuna kitu kizuri ambacho Mungu anaguza. Neno linasema kwamba huyu mama bwana akafa na mama akabaki mjane, na pale behind the scenes bwana yake alikuwa amechukua deni, na wakati alipokufa mwenye deni alikuja akidai deni. Hataki kujua kama mtu alikufa ama kufanya nini. Hakukufa, si bora mumemzika, leta pesa zangu. Na mama akawa hana chochote. Basi yule mwenye deni akamwambia mama, kile nitafanya, chukue mtoto mimi nikauze kama mtumwa. Na huyu mama akawa anaumia sana, na neno la Mungu linasema ya kwamba akafikiria pahali ya kutorokea, akapata ni kwa madhabahu, pahali pana nabii wa Mungu. Na si kutorokea tu kwa nabii ya Mungu, hakukuja na propaganda. Neno linasema ya kwamba alipoenda kwa nabii akamwambia, unajua ya kwamba mume wangu alikuwa mtu mcha Mungu. Unajua kuna maneno ambaye itakutetea hata kama umekufa. Mambo haikuishii hapa. Kuna maneno yatakutetea hata wakati hauko. Kuna maneno itasaidia jamii yako hata kama wewe hautakuwako. Watoto wako watavuna kile ulipanda hata kama hautakuwako. Neno linasema yule mama alikuwa na ujasiri sababu alijulikana. Na alipoenda kwa mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, tazama, bwana wangu alikuwa mtumishi wako, alikuwa mtumishi na alikuwa mwaminifu. Hiyo ni jambo la kwanza alisema. Na akasema alikuwa mtu ambaye alimcha Mungu na kumuogopa. Akamwambia pia, na akawa na deni. Lakini hakuanza na deni. Alianza na nini? Alikuwa mtu mcha Mungu. He was a God-fearing man. You know that. Lakini alikuwa na deni. Na sasa mwenye deni anakuja achukue mtoto aende auze. Nahitaji msaada. Msaada haujapatikana tu. Lakini lile neno lilitajwa pale lilifanya Elisha aguzwe na Mungu aguzwe. Sababu wakati mwingine tunagusaga Mungu kwa maneno na kwa matendo. Unaweza somea Mungu neno lolote, hata Mungu anasikiaga neno. Na hakuna kitu Mungu anaheshimu kama neno lake. Mungu heshimu neno lake sana. Miaka kadhaa iliyopita nikawa mgonjwa sana. Na ugonjwa ambaye ulinipata ni ugonjwa mbaya wa roho. Si mnajua watu wengi sana wamekufa kwa roho. Hata last week tu tumeshika mtoto mmoja wa jirani yetu hapo, alistuka tu moyo na akakufa. Mimi nilipatwa na ugonjwa, na ni kwa sababu nilikuwa Marekani na kule New York kukawa na baridi sana, nilikaa kwa winter. Alafu ni kama nimekutana na, ilikuwa very severe winter. Na nilipokuja Kenya sikukaa sana, nikaenda India. Na nilipokuwa kule New Delhi, temperature wakati hapa iko joto sana, si 34, 34, 36. Sasa hiyo iko joto sana. India ilikuwa 52. Jasho inatoka na inakauka. Unatoka jasho na inakauka. Hauwezi ona jasho sababu ikitoka imekauka. So that change of climate kutoka baridi sana mpaka joto sana ili affect one of my heart artery. Na nikawa mgonjwa sana. Nakumbuka nilipelekwa hospitali moja kule New Delhi inaitwa Gargon, inaitwa Artemis Hospital Gargon. Na nikaambiwa nitaishi na hiyo shida maisha yangu yote, but it will be too costly, sababu the artery, kufanya operation ya artery si rahisi sababu ni elastic. So nikaja nyumbani mtu mgonjwa, Na mtu ambaye amepoteza matumaini. Mwaka mzima niliishi Nairobi Hospital, Kenyatta Hospital, nimepitia hizo test zote, kama kuna cardiologist hapa, nimepitia hizo angiography, hizo test zote zikathibitisha kwamba mimi ni mgonjwa. Na dawa mwezi moja tu nilikuwa natumia kama 30,000, 35 mpaka 40 kila mwezi. Nilitumia pesa nilikuwa nazo zikaisha, na pia nikaanza kuuza ng'ombe karibu ziishe. Na wakati ambapo zilikuwa nimefika mwisho, nikapitia Biblia nikakuta neno moja tu, hata lihusiani na uponyaji. Mungu husikia neno. Kasoma neno linalosema ya kwamba a good person will leave an inheritance to his children children. Unaweza fikiria inheritance na uponyaji zitapatana wapi? Si unaona ni maneno mawili tofauti sana. Lakini Bwana alinipea ufunuo kwa hilo neno. Na nikawa naambia Mungu, neno lako linasema a good person will leave an inheritance to his children children. Na Mungu, kama neno lako linasema hivyo, hii yangu naye ni aje? Kwa sababu gani? Mimi pesa zangu zote zinaenda India. Na sasa ninaelekea kuuza mashamba. Nitakufa, niwache watoto wangu wakiwa maskini. Itakuwaje na neno lako linasema nitawacha urithi? Ama mimi ni mtu mbaya? Nijulishe kama mimi ni mtu mbaya. Mtu mbaya. Ikafika wakati ambapo nilisikia sasa sitaweza kuvumilia. Na nikaleta viti mbili. Nikauliza Mungu akalie kiti moja. Wakati mwingine vitu zingine tunaweza fanya ya ujinga. Lakini nikamwambia Mungu akae kwa kiti moja tujadiliane. Na nikaleta hilo neno. Kaambia Mungu, neno lako linasema tutawacha urithi kwa watoto wa watoto wetu. Na mimi sasa sababu kile nimebakisha ninaona kama inaishia India, nataka unisaidie mambo mawili. Jambo la kwanza, ukiona vyema uniponye. Ukiona vyema uniponye tu, sababu nitakutumikia. Uniponye. Lakini ikikuwa ngumu, nipeleke nyumbani nikapumzike. Nikachukua madawa nikatupa kwa choo na nikaenda nikalala. Mwaka mzima sikuwa ilala, niongoje nikufe. Badala ya kukufa niliamka kama nimepona. Na tangu 2019 sijaweka dawa ya roho kwa mdomo. Nataka kusema aje? Mungu uheshimu neno lake. May the Lord cause you to be remembered. Nikakumbukwa hata wakati nilipokuwa mgonjwa. Naomba Mungu akusaidie upate kukumbukwa. Kuna watu katika hii nyumba, you just need to be remembered. Nilikuwa naangalia habari ya mama moja anaitwa Ana. Wakati alipoolewa na mume wake, waliishi maisha ya furaha. Walikuwa na kila kitu ya kufurahia. Walikuwa na ng'ombe, walikuwa na mashamba. They have enough wealth ya kufurahia. Lakini tumbo la Ana lilikuwa limefunga kwa sababu hangeweza kupata mtoto. Neno la Mungu linasema ya kwamba Ana akajua namna ya kukumbukwa na akawa anaapia kwa nyumba ya Mungu kila siku. Akawa anakuja na sadaka. Biblia inasema ya kwamba hata mume wake alikuwa anampeaga sadaka maradufu, na bwana yake alipoona mama asai, akaenda akaleta mpango wa kando, akamletea mama anaitwa Penina, na wakaishi tu pamoja. Lakini Penina kwa muda, neno linasema akaanza kupata watoto na watoto wazuri. Na pale mama asiye na watoto na mama aliye na watoto, kukatokea madhihaka, kukatokea maneno maneno, kukatokea chuki chuki kidogo. Mnajua mama ambaye hana mtoto akituma mtoto ya watu wengine, naambiwa saa yako ujue kutuma tuma mtoto si mchezo, saa mtoto yako. Akawa na uchungu, uchungu wake akauelekeza katika nyumba ya Mungu, sadaka zake na maombi yake akajua ni katika madhabahu, akawa anakuja nyumba ya Mungu. Na kwa sababu mambo yale yalikuwa ni kama aibu kidogo, hata akiwa kwa nyumba ya Mungu hangeweza kuyanena, lakini alikuwa akiongea na mdomo ulikuwa unaonekana tu unatembea. Na pastor na bishop wakati ile Bwana Eli hakuweza kujua Ana anasema nini. Jina la Bwana libarikiwe. Na akawa anamchunguza Akiingia kanisani anakuta mama mdomo inatembea, mpaka akachunguza akajua huyu mama anakuwaga mlevi, labda hata alikuwa amemwekelea mambo mengine ambayo iliandikwa, lakini akamwambia, mama, umenichosha na ulevi. Wewe mama umenisumbua sana na hii ulevi yako, wewe umenisumbua na hii maneno ya mdomo kutembea tembea na hatusikii unasema nini. Hizo chang'aa zako utaondoa kwa nyumba ya Mungu. Siku hiyo alipoambiwa hivyo, ndivyo alifungua mdomo na akamwambia Eli, mjakazi wako si mlevi. Jina la Bwana libarikiwe. Mjakazi wako si mlevi, lakini kuna pahali nilisahaulika. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuwa na uchungu, nimekuwa na huzuni, moyo wangu umekuwa ukiumia sababu watu wengine wako na watoto na mimi sina mtoto. Neno linasema ya kwamba wakati huyo mama alianza safari ya kutoka nje, Mungu akafungua mbingu, akaambia Eli, ambia mama arudi. Na mama aliporudi, Mungu akaweka maneno kwa Eli, akamwambia mwakani, next year, hallelujah, a time like this, next year, a day like this, next year, a day like this, you shall be remembered. Jina la Bwana libarikiwe. Utakumbukwa, utakumbukwa mwaka ujao, wakati kama huu, mambo yatakuwa ya kawaida, mambo yatakuwa yamebadilika. Mikononi mwako utakuwa umeshika mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kusema hata na wewe mwakani, wakati kama hii, maisha haitakuwa kama hii ya kawaida. Ninataka kutangaza kwa hii madhabahu ya kwamba Mungu akukumbuke mwaka ujao, wakati kama hii, maombi yako yatakuwa yamejibiwa. Nimekuja kusema maombi yenu yanajibiwa. Nimekuja kusema neno unasomaga sio ya bure. Nimekuja kusema hata uponyaji unakuja. Nimekuja kusema haja za moyo wako lazima itimizwe. Nimekuja kusema Mungu atakushughulikia, atashughulikia jamii yako. Nimekuja kukutia moyo hata wakati huu wa Christmas, wakati huu ambapo watu wanakula mikate, wakati huu watu wamesafiri, wewe umeamua kukuja ndani ya nyumba ya Mungu. Hata wale wanaona kwa TV, ninaomba mkumbukwe katika jina la Yesu. Tumesahaulika siku nyingi mpaka watu wametuchekelea. Tumesahaulika siku nyingi mpaka watu wakatuona sisi ni masikini. Tumesahaulika siku nyingi mpaka watu wakatuona kama hatujui vile tunasema. Ninataka kusema mwakani wakati kama huu, may the Lord change your history. May the Lord change your story. May the Lord change your story. May the Lord change your narrative in the name of Jesus. Oh, hallelujah. Mungu abadilishe hata maongeo yako. Mungu abadilishe mwenendo wako. Mungu abadilishe mawazo yako. Mungu abadilishe jamii yako. Yaani ukumbukwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yule mama Ana akaamuka akaenda nyumbani. Habari hii ikawa si kama tu habari ya mchezo, ikawa tu muda mfupi, mama akaanza kuwa na mnaendaje, morning sickness, akaanza kuumwa umwa, akaanza kutapika tapika, labda walienda kwa daktari, mambo ikaonekana kama si ya kawaida. Mama mzee kama yule kidogo kidogo ameanza imeanza kuwa kubwa, hapo hapo wakathibitisha ako na mimba. Mwakani akazaa, na alipozaa mtoto akaitwa Samueli, nabii wa kimataifa. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, haleluya. But wacha sasa nikuambia hapo naye. But Mungu akikukumbuka, mtumikie. Bwana atusaidie. Kuna watu, mtu hata akienda Tanzania peke yake, Tanzania, hata hajaenda mbali, hapa Namanga, avuke tu mikutano Tanzania, akikuja Kiswahili imebadilika mpaka anaanza kutuita babu. Bwana atusaidie sana. Akizidi avuke ng'ambo, hata kama alienda physics, akikuja hata salamu nasikia what's up dude man, amebadilisha Kiswahili. Kuna mzee kwetu aliendaga Uingereza, aliporudi nyumbani hata yeye haongei mpaka sasa, hata Kimasai amesahau. Hapo alikuwa mlevi, anasema everybody have a beer.
Badala ya kusema watu wapewe bia, anasema everybody have a beer. Ng'ombe mingi pesa kama njugu. Mungu atusaidie. The more Mungu atatuinua, let us be humble. Jina la Bwana libarikiwe. Na tujue ya kwamba Mungu akitubariki, anatubariki sababu ya hii ufalme, anatubariki sababu ya hii madhabahu, anatubariki sababu ya huu utumishi, anatubariki sababu ya mioyo ambayo bado haijajuana na Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine, sijawahi ona mtu ambaye anawasha mtumishi mikono anakufa akiwa maskini. Sijawahi ona. Sijawahi ona. Wengine wa mama unaona tukitembea nao warembo walikuwa wanachoma makaa. Lakini kwa sababu ya kuosha mtumishi mikono, today they are people. Hata wakisimama unaona ni watu. Hauwezi tofautisha ukiangalia hiyo picha ya kuchoma makaa na watu kama hao, unashangaa. Sijawahi ona mtu ametembea na mtumishi wa Mungu na kumbariki na kumvalisha na kumnywesha akifa akiwa masikini. Bwana asifiwe. Elisha alikuwa mtumishi wa Elijah. Si kama mnajua hivyo? Alikuwa muosha mikono wa Elijah. Lakini kwa sababu ya kumwosha mikono, wakati Mungu alipotaka kuteremsha neema ya unabii, iliangukia muosha mikono na akafanya miujiza mingi kuliko Elijah aliyofanya, hata kama alienda mbinguni akiwa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na kile nimekuja kujua, wakati watumishi wanasema ubarikiwe, we mean it. Huwa tumemaanisha. Na watu wanabarikiwa. There are people who are really blessed kwa sababu wanazichukua zile baraka. Na mtusaidii, si ati mnakuja kutusaidia. Na nani aliwaambia kwanza sisi tunahitaji kusaidiwa? Sisi si viwete, sisi si masikini, sisi si wajinga. Kuna mtu amesoma kama Kimoni? Nafikiri kama ni kazi tu, angekuwa ofisi kubwa anafanya kazi. Bwana asifiwe. Hakukuja hapa kuombaomba kama maskini. Ni Mungu alimpea mwito na utumishi huu. Na neno linasema ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye alisema msije hii nyumba mikono mitupu. Si ya kwanza ni hiyo. Akasema sadaka itolewe. Sisi tulisema kuna watu wanasikiaga shida kwanza na sadaka sana. Na hata hawatoagi, sijui kama tunakulaga zao zikiwa kwa mfuko. Wale watu kwanza wana shida na fungu la kumi na sadaka sana, wanaletaka tu change 50 50. Tena tule tumeosa. Najua mimi sijali, nitaongea tu na niende kwetu. Niende kwa bibi yangu, si yako hapa. Naenda kwake pale nimezoea kwenda. Kwani tunazikulaga zikiwa mfuko? Hizo fedha si zako. Na Mungu hana mdomo. Alisema zipatiwe Haruni na watoto wake. Shida yako ni nini? Shida yako ni kufuata principle. Toa ubarikiwe. Na hakuna shortcut. Kwetu kuna mtu ambaye hata yeye hajui yake Mungu, lakini ako na principle. Akivuna zake anaitana kwa shamba. Mkulima sana wa ngano anaitana kwa shamba. Nimevuna magunia 100. Leo yule mchungaji wa ile kanisa nataka ukuje uchukue fungu la 10, anakupea kwa shamba uende. Ama anauza anakuitia, wewe enda. Kile utaenda kufanya ni shauri yako. Lakini analimanga shamba, ile shamba wameshikana naye inakauka na yake ikauki. Na mvua ile ilinyeshea ni moja. Ndege wakikuja wanakula yako, wanaacha hii ambaye iko na sehemu ya Mungu. Do you partner with God? Let me ask you a simple question. Do you partner? You just want God to intervene into your business when he's not a partner. Naona kama time imeisha. Lakini Mungu ako na sehemu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Ama ni uchoyo tu imekujaa.
Uchoyo ile ya panya. Sababu hakuna kitu iko mchoyo kama panya. Na ndio mnaona akiona nguo mpya, hiyo ndio anaumaga mashimo mingi. Sababu ya wivu na uchoyo. Kwetu kulikuwa na mama mchoyo sana. Mchoyo sana. Wakati mmoja tulienda maombi, jameni, tukitoka maombi tulikuwa na njaa. Nafunga siku 3, tunapitia kwake tuombe hata maji ya kunywa. Maji tu. Na nilipoingia kwa nyumba nikasikia kuna harufu.
Anaishi wapi? Jela. Kweli? Mwizi anaishi wapi? Jela. Mara nyingi unaona ukikaa uking'ang'ana na maisha ni kwa sababu uko kwa jela. Mungu ashakuachilia kwa jela ya madeni, jela ya magonjwa, jela ya mambo, maana umeimba. Wewe ukitaka kufukuza hizo vitu, uwe mwaminifu kwa fungu la kumi. Na wacha nikufungue juu ya kutolea Mungu sadaka na fungu. Hakuna siku utakosa kuwa na mahitaji. Hata ukitumia kile chote unapata na utumie kwa mahitaji yako, haitaisha. So ili umalizane na Mungu, mfutolee yake. Ili ukimwambia Mungu, nishatoa fungu la kumi na nishatoa sadaka zangu, kwa nini nateseka? Atakupea jibu. Watu wengi wako katika jela ya matatizo. Mwaka unaisha bado anabebanisha madeni ya mwaka jana, maana yeye ni mwizi. Na ukisikia Mungu akiongea wewe ni mwizi, usicheze na hilo jambo, ni nzito. Na ni hiyo wivu mchungaji amesema. Unaangalia unasema, nikipeana hii yote kanisani nitabaki na nini? Wivu. Toa wivu, pea Mungu yake na umalizane na yeye. Umalizane na Mungu vizuri na umwambie Mungu, mimi ni mwaminifu, kwa nini hii kuji? Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ya kanisa la leo na Wakristo wengi ni uaminifu wa fungu na sadaka. Hakuna kitu kingine. Ndio unasikia shamba la huyu linatoa mazao yako, mahindi imekaa kama miwa, inakaa kama nyasi. Kwa nini? Uaminifu. Siri ni rahisi. Ukitaka kubadilisha maisha yako uwe rahisi tu. Unafunga macho unasema hata kama mahitaji ni gapi, fungu la Mungu ndio hiyo. Ikiingia tu, ikipata kitu, mbuzi zikizaa hivi, patia Mungu ile yake. Mahindi, maharagwe, chochote ambacho unapata, pea Mungu chake. Na umwambie mimi sitaki kuwa mwizi, sitaki kuingia kwa jela. Na ndio unaona mwaka nenda mwaka rudi, mtu anaombewa na hakuna progress. Hakuna progress. Hesabu, patia Mungu. Mwingine juzi tukawa tuna discuss juu ya kutolea Mungu fungu. Akaniambia, si nitoa kwa net. Nikamuuliza, mshahara yako ni net? Mshahara yako ni gross. Ha, ingine inakatakatwa, hata hiyo inakatwa ni yako. Tolea Mungu kwa uaminifu uone baraka. Hii maneno ya sijui hospitali saa yote nini sijui, hakuna. Utafukuza hiyo kupitia kuwa mwaminifu. Na hata hiyo ndio ombi na waombea kabla ya mwisho wa mwaka. Mungu akusaidie uwe mwaminifu na usilazimishwe. Mwingine anaipata anaangalia mahitaji. Hakuna siku utamaliza mahitaji kwa kutumia kile cha Mungu. In fact, unatumia saa hii matatizo inaongezeka. Mimi nilikombolewa na ninapenda nione watu wamekombolewa. Askofu Archbishop juzi alikuwa hapa, aliniambia kitu nikashangaa. Akaniambia hiyo kanisa lako kuna watu wengi hawatoi fungu la kumi kwa uaminifu. Na niliwalilia mpaka nikapiga magoti. Na ni kweli. Na nikathibitisha, maana kuna mshirika alikuja kwa ofisi akaniambia ile neno ilisema ni ya ukweli, sitoi fungu kwa uaminifu, na nimebadilika hapa hapa. So mimi nataka niwasaidie na niwaambie, ukitaka kutoa nira ya matatizo kwako, uwe mwaminifu kwa fungu na uwe mwaminifu kwa sadaka. Basi tosha, umemaliza.
Kuna vitu utawahi itanishwa nazo, na hiyo kukumbukwa, Mungu atakukumbuka kwa njia ya kweli, maana atakukumbuka maana wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakukumbuka maana wewe ni mwaminifu. Uwe mwaminifu, utatoa ushuhuda. Uwe mwaminifu mpaka uwe mkali. Unajua kuna saa ingine unakuanga mkali, uwe mwaminifu. Inakubidi hata saa ingine usomee hata watoto, uambie pesa niko hapa, lakini hii ni ya Mungu kwanza. Hii ni ya Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona vile Mungu atakukumbuka. Na waonea baraka tunapoingia 2024, lakini kwa wale ambao watatokea katikati yao. Mordekai alikumbukwa kwa sababu alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutoa fungu kwa uaminifu. Najua watu wakiambiwa hivyo saa ingine wanasema na unajua venye mambo ni ngumu. Unajua ninakatwa mshahara yote. Wacha nikwambie, hata yenye inakatwa ni yako. Mwisho niwaambie, kuna watu ambao watoi fungu la 10 kwa kanisa ambayo wanaenda. Hiyo ni kama kula hoteli na ulipi. Ati yeye anatoa fungu la 10 kwingine na yeye ako kanisa ingine. Hiyo ni kula fungu la 10, ni kama kusema oh, nitakula kwa hoteli na silipi. Unalipa yeye. Sasa wewe unafikiri utakosa kufuatwa? Utafuatwa. Utafuatwa tu, na sio mimi nakufuata. Utafuatwa tu kwa sababu wewe unasema mimi ni kanisa yangu ni hii, lakini hautoi fungu hapo. Hautoi na unalishwa kama mtumishi kama huyu amekuja kutoka huko mbali, amefika hapa, atakula, atakunywa, ataenda, lakini uhusiki. Sasa wewe unafikiri Mungu atasema nini? Mwingine anasema nimeshika sana kwa kazi mingi, makanisa mingi. Makanisa mingi, lakini kila mtu ana boma. Na hiyo boma ndio Mungu anataka fungu lako liwe hapo kwa hiyo boma. Kila mtu ana boma, kuna mahali ametoka na anawakisha jiko kila jioni. Kama kanisa ni ndio lako, kwa nini usipeleke hapo Mungu akukumbuke hapo? Unajitoa hapo ndio uone Mungu. Mungu hawezi kukukumbuka tu kwa sababu unajali watu huku kila mahali. Ndio unajali, lakini anauliza kwako ni wapi? Kanisa lako ni gani? Hapo ndipo Mungu anaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu hawahitaji maombi, ni kurekebisha mambo tu na nchi inatengenezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurekebisha tu na mambo inatengenezeka. Ukirekebisha hautang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hii ni Disemba, wacha nikwambie, wale ambao hawatatoa fungu la 10 kwa uaminifu utawaona Januari. Vinye watahangaika. Anakopa huyu, akimaliza anakopa pale, akimaliza anakopa pale, na anakuja na sweet language ya kukopa. Unaona mtoto ako nyumbani lakini yule ametoa fungu la 10, yenye imebaki itatosha kila jambo. Itatosha hata ya sikukuu, itatosha kwa kila kitu, maana Mungu si mdhalimu. Anasema jaribuni mimi, ni jaribuni muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Watu wengi hawajawahi ona madirisha ya Mungu kwa sababu si waaminifu. Ukiwa mwaminifu, hata sisi wachungaji, enda ile kanisa ambayo hawatoi fungu la 10, utakuta shida. Lakini ile kanisa madhabahu inakuja fungu, inatoka, inaenda kama fungu, mambo imebadilika. Unauliza siri ni gani? Ni kutoa fungu kwa uaminifu. Hilo ndio siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaamua fungu la 10 nitapeleka mahali nalishwa neno. Hiyo ndio hoteli nakula na nalipa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawaombea Mungu awakumbuke kama vile tumepata neno, lakini ukiwa mwaminifu utakumbukwa. Naomba tusimame nibariki matoleo yetu mbele za Mungu ili tuweze kuyapokea. Na tunaleta hapa mbele